Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukupa taarifa ya ziara ya ubatizo mikoani. Kwa wewe ambaye hujabatizwa ubatizo wa kweli ambao umeelekezwa kwenye Biblia, maana yake utazuiliwa kuingia mbinguni. Hivyo ninakupa taarifa hii ya kipekee sana. Tuna ziara ya ubatizo wa kweli ambao umeandikwa kwenye neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo na maji mengi ya asili yanayotembea. Huo ndio ubatizo unaoingiza watu mbinguni. Sasa neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 na ule mstari wa 15 imeandikwa, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Neno la Mungu linatutaka twende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo nasi tumechukua hatua hii ya kutembea mikoani. Tutaanza na mkoa wa Kilimanjaro. Pale tutakuwa na ubatizo wa kweli kwa jina la Yesu Kristo, anza tarehe 18 mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Tarehe 19 tutabatiza mkoa wa Arusha. Tarehe 20 tutabatiza mkoa wa Manyara. Tarehe 21 tutabatiza mkoa wa Singida. Tarehe 22 tutabatiza mkoa wa Mwanza. Tarehe 23 tutabatiza mkoa wa Tabora. Tarehe 24 tutabatiza mkoa wa Dodoma. Tarehe 25 tutabatiza mkoa wa Iringa. Tarehe 26 tutabatiza mkoa wa Morogoro, tukimalizia kurejea Dar es Salaam. Lakini pia mabadiliko yanaweza yakatokea pale Mwanza, tunaweza tukaelekea mkoa wa Mara kama kutakuwa kuna umuhimu huo, tutaelekea mkoa wa Mara. Kwa hiyo mabadiliko pia yanaweza yakatokea, tutawajulisha. Sasa nimekuletea taarifa hii ya kipekee sana, mtumishi wa Mungu. Mungu amekupa neema ya kupata ziara hii ya ubatizo mikoani. Nikuombe itumie nafasi hii. Kwenye Biblia ubatizo wa kweli ni kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ametuelekeza kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 ule mstari wa 19 imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa jina la Baba ni Yesu, jina la Mwana ni Yesu. Kwa hiyo ukibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hapo halijatajwa jina. Ndio maana Yesu alichokuwa anamaanisha hapa kwamba lile jina la Baba ndio tulitumia kubatizia. Ndio maana ukienda kwenye Matendo ya Mitume unakuja kuona wanafunzi wa Yesu wanabatiza kwa hilo jina ambalo Yesu aliliagiza hapa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Unaona hapo Petro anawaambia tubuni, kila mmoja akabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Hilo ndio jina. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 12 mpaka ule wa 16 unamwona huyo Filipo anabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 48 unamuona huyo Petro akiwa kwa Kornelio anawaambia ni nini kitakachozuia hawa wasibatizwe? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 unamuona huyu Paulo anafika Efeso, anakuta wanafunzi kadha wa kadha pale wamebatizwa ubatizo wa Yohana, wakashindwa kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo anawabatiza tena kwa jina la Yesu Kristo, ndipo anampokea Roho Mtakatifu. Unaweza ukayapitia haya maandiko. Huu ndio ubatizo wa kweli ulioandikwa kwenye Biblia. Watu wanazuiliwa mbinguni kwa sababu ubatizo waliobatizwa sio wa kweli. Shetani amelipoteza kanisa. Wewe uliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, unapaswa kurudia ubatizo, ubatizwe ubatizo ulioandikwa kwenye Biblia. Wewe uliyebatizwa kwenye kisima kanisani, kwenye swimming pool, kwenye makalo, kwa kunyunyiziwa maji ya kikombe, huo ubatizo watu hao wanazuiliwa kuingia mbinguni.
Unapaswa kubatizwa kama ilivyoelekezwa kwenye Biblia. Ubatizwe kwenye maji yanayotembea, aidha mto, ziwa, maji yanayotembea au bahari. Shetani anajua akiharibu agano hili muhimu la ubatizo, tayari amekuzuilia kuingia mbinguni. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 5, Yesu anamjibu Nikodemo, anamwambia, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Shetani akifanikiwa kukuharibia ubatizo, amekuzuia kuingia mbinguni. Mtakatifu wa Mungu, wewe ni Mkristo, umeokoka, lakini utashangaa unazuiliwa mbinguni kwa sababu ya ubatizo. Usiangalie wachungaji wanasema nini, angalia neno la Mungu linasema nini. Usalama wako upo kwenye neno. Hivyo nimekuletea ujumbe huu. Toa taarifa, share video hii kwa ndugu mbalimbali, marafiki mbalimbali. Tunapofika Moshi, basi tupate watu hapo wa kuweza kubatizwa. Muweze kubatizwa. Tunapofika Arusha, uweze kubatizwa. Kama upo Arusha, basi sambaza taarifa hii kwa ndugu zako walioko Arusha. Kama upo Manyara, sambaza taarifa hii kwa ndugu zako walioko Manyara. Kama upo Singida, sambaza taarifa hii Singida. Kama upo Mwanza, sambaza taarifa hii kwa ndugu zako walioko Mwanza. Kama uko wapi Mara, sambaza taarifa hii kwa ndugu zako walioko Mara. Kama upo Tabora, sambaza taarifa hii kwa ndugu zako walioko Tabora. Kadhalika Iringa, kadhalika Morogoro, wapate ubatizo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuletea ujumbe huu. Tunaweka hiyo ratiba unaiona hapo, ni ratiba ya ubatizo hapo mikoani. Pakiwepo na mabadiliko yoyote katika hiyo mikoa tutawajulisha. Mungu akubariki. Sambaza ujumbe huu kwa ndugu na marafiki, wasikose ubatizo huu. Bwana Yesu azidi kukubariki. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Amen.